One. From the book of Nehemiah, we learn that we arise and build. When we arise, the vision of the committee, the passion of the Christians, and the commitment of the fundis will enable us to build. But we cannot build on our own. We build by divine power and by divine enablement. Let us arise and rebuild ACK St. Mark's Towers. It is my prayer and hope. Ni maombi yangu ya kwamba kila mtu tutajenga, na hata tukijenga hii jengo tutajenga pia na maisha yetu ndani ya Yesu Kristo. Tutaacha mambo ambaye yanaleta changamoto na tutajenga kwa imani na Yesu Kristo. Tuinuke na tujenge sisi sote. Nashukuru chairman wa kamati yuko hapa, yeye amejenga. Padri kazi yake ni maombi, mafundi ni kujenga. Naomba tujenge, tuinuke, tujenge. Hii ndio wito wetu. Tuna wito tatu hapa St. Mark's Toro. Tuna wito ya kuhubiria watu na kujenga mioyo ya watu wakuje kwa kanisa. Tuna wito wa kujenga annex. Tuna wito wa shule na hata kuchunga rasilimali ya Mungu. Jambo la pili, let us attempt to build despite the challenges. Utakuwa na changamoto, opposition, utakuwa na hata saa zingine ugumu, lakini tutajenga licha ya changamoto. Hata kama ikikuwa namna gani, tutaanguka, tutainama, lakini mwishowe tutajenga licha ya mambo ambayo tutapitia. Let us attempt to build despite the many challenges. Jua itakuwa kali, mambo yatakuwa mengi, lakini tutajenga. Jambo la mwisho, we aspire to finish this task. Task ambayo chairman ameanza na patron na wengine, we will aspire to finish. Sio kwa sababu sisi tuna uwezo. God's work, according to Hudson Taylor, God's work done in God's way will never lack resources. Tutapata namna, tutapata uwezo na tutakamilisha jengo hii. Mungu wa amani awabariki mnapoanza kazi hii. Mungu awaongoze, na tujue kwamba kila Jumatatu ni wakati wa padri kuja kuombea kamati na mafundi ili kazi hii ikamilike. Na tuombe. Baba Mwenyezi na mwenye rehema, bariki Bwana Mungu chairman pamoja na patron na kamati yote.
Yes. Yes. Yes.
Bariki Baba Mwenyezi maono yao na hata uwezo wa kuweza kutafuta resources.
Yes. Yes.
Pia Baba Mwenyezi, bariki viongozi, lay leaders, vice chair wa kanisa na kamati yote ambayo inahusika. Bariki na mafundi hawa, wale ambao wanatengeneza bao, wale watakuja baadaye kuweka vichuma na hata mafundi watakayeweka slab, wote tuwakabidhi mikononi mwako. Siku ya leo tunaomba uanze pamoja nasi kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Yes.
Amen.
Amen. Sundays.
Asante sana mafundi, karibuni kwa kazi. Na ewewe, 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 endelea kazi sasa.
Wewe sawa, nimefanya tangu niachie kutoka hapo sasa.
Asante. Nimefanya makosa yako tu ni moja, wakonile bule. Sasa wiki kesho konile bule. Haya.